Leo chakula cha ubongo utakwenda kufahamu mayai yanavyotumika kwa dawa na uchawi. Usisahau mayai ninayoyazungumzia hapa ni mayai ya kuku wa kienyeji. Acha yale mayai ya broiler, hapa nazungumzia mayai ya kuku wa kienyeji. Hapa leo nakupa faida kadhaa tu. Tuanze kuangazia faida za mayai ya kuku wa kienyeji kiafya. Kiafya faida zake zikoje? Ukichukua yai bichi la kuku wa kienyeji ukalichanganya na kijiko kimoja cha asali ya nyuki halisi, utapata faida kemkem. Moja, huongeza nguvu za kiume na kuimarisha misuli. Ili upate matokeo mazuri, tumia kwa muda wa siku 7 mara 2 kwa siku. Ukifanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa mno. Mbili, huimarisha koo na kulainisha sauti, hasa kwa waimbaji au wenye kazi za kuzungumza muda mrefu kama vile watangazaji, wachungaji na kadhalika. Ukichukua yai bichi ukalichanganya na kijiko kimoja cha asali, basi baadhi ya faida zake ni hizo. Lakini kama utachemsha mayai matatu kwa kila siku na kula, inasaidia sana kupunguza unene wa mwili na kupunguza uzito. Hii ni nzuri kwa wale watu wanaofanya diet. Ama kwa hakika mayai yako na kazi nyingi kulingana na mtu alivyojaliwa kuyatumia. Tano, kwa yeyote mwenye tatizo la kukojoa kitandani, tafuta yai safi la kuku wa kienyeji na pia upate mkojo wa muhusika. Sasa jinsi ya kufanya, mchukue mkojoaji, mlalishe kwenye kitanda cha kamba, mvizie akiwa amelala, mwekee beseni chini ya kitanda ili upate mkojo wake bila yeye kujua. Naam, zingatia, upate mkojo wake bila yeye kujua. Au fanya unachofanya bila yeye kujua, upate mkojo wake. Naam, huyo mtu ambaye ni kikojozi, fanya ufanyavyo upate mkojo wake bila yeye kujua kwamba umechukua mkojo wake na unakwenda kuufanyia nini. Awe ni mtu mzima, awe ni mtoto, make sure unapata mkojo wake. Ukisha upata mkojo wake, yaani hiyo haja ndogo, tumia huo mkojo wake kuchemshia hilo yai bichi. Naam, hilo yai la kuku wa kienyeji. Yai liwe moja tu. Ukisha lichemsha kwa kutumia mkojo wake na likaiva vizuri kabisa, basi mpatie mkojoaji ale. Akila tu mara moja, tatizo la kukojoa kitandani linakwisha papo hapo. Hiyo tabia ya kubwanda kila siku inakwisha hapo hapo. Unaweza ukawaza utapata mkojo mwingi kiasi gani mpaka uweze kuchemsha yai. Mimi nimekuambia tu, kazi ni kwako. Utapatapata vipi mkojo wa muhusika mwingi kiasi hicho mpaka yai moja liive? Kazi ni kwako, lakini kama ujuavyo, yai la kuku wa kienyeji si kubwa hivyo na wala halihitaji maji mengi liweze kuiva. Hivyo ukipata mkojo kiasi tu, yai litaiva bila shaka. Na ukifanikiwa hivyo, basi mara moja shida itamuisha. Pia hata maganda ya mayai na yenyewe ni dili mno, faida zake ni nyingi mno. Tukijaliwa uzima, siku nyingine nitakuja hapa kueleza faida za maganda ya mayai, japo siku kadhaa nyuma nimeshawahi kueleza hapa faida za maganda ya mayai. Kutokana na muda, tusonge mbele sasa, twende tukaangazie kwenye uchawi, vile mayai ya kuku wa kienyeji yanavyotumika. Naam, tugeukie kwenye uchawi, vile mayai ya kuku wa kienyeji yanavyotumika. Mayai ya kuku wa kienyeji hutumika kwa kazi nyingi, ikiwemo kusafisha nyota. Kuhusu hii ya kusafisha nyota ni somo pana kidogo, tutaelekezana siku zijazo panapo majaliwa.
Ukitaka mtu akuchukie mwenyewe tu, labda ni mpenzi wako yuko na tabia za ajabu ajabu, labda anapenda mshiriki tendo kinyume na maumbile na wewe hautaki, maana hiyo ni dhambi kubwa mno, au yuko na tabia zingine mbovu mbovu, au haumtaki tu, unataka muachane, lakini yeye hataki muachane, amekuganda tu. Basi fanya hivi, chukua nguo yake yoyote ile, tafuta kiatu cha kuokota. Naam, nenda mitaani huko, viko viatu chungu mzima vibovu vimetupwa, basi kitafute pia kiatu cha kuokota hapo tayari ukiwa na nguo yake. Pia tafuta yaiviza moja, naam, yaiviza moja na chupa ya kuokota iliyojikunja kunja, chupa chakavu ya kuokota, iwe ni chupa ya maji, chupa ya juice, lakini imechakaa chakavu, imejikunja kunja. Ukisha pata vyote hivyo, vikusanye sehemu moja, kisha ita jina lake huyo mtu. Naam, ita jina lake mara 10. Baada ya kuita jina lake mara 10, vichome vitu vyote katika moto mkali uliokolea mpaka vyote viteketee kabisa. Ukishafanya hivyo, na kuambia atakuchukia vizuri tu, hatokuwa na mpango na wewe tena. Yai la kuku wa kienyeji pia hutumika kwa mtu unayemdai. Naam, mtu unayemdai yuko na pesa lakini hataki kukulipa. Kuna maneno ya kitalasimu huandikwa kwenye yai kisha hupasuliwa eneo analoishi mdaiwa. Haipiti siku 3 utakwenda kutafutwa ulipwe pesa yako. Yai viza hutumika kufarakanisha watu. Pia kuna maneno ya kitalasimu huandikwa kwa kutumia damu ya jogoo mweusi, kisha huenda kuvunjwa njia panda muda wa zohari. Wakati wa kuvunja kuna maneno hutamkwa kama njia zilivyogawanyika hapo njia panda. Utakapopasua tu, walengwa kila mmoja atashika njia yake, hawataelewana tena. Huu mtindo ama hii njia ndiyo hutumia wanawake wa nyumba ndogo ama michepuko. Hufanya hivyo ili muhusika asiweze kuelewana na mkewe. Ili kupona yahitaji iachwe kazi ifanyike kazi. Pia mayai ya kuku wa kienyeji hutumika kutia mkosi. Naam, yai la kuku wa kienyeji hutumika kumtia mtu mkosi. Yai hufukiwa juu ya kaburi baada ya kufanyiwa vitu vyake. Wengine ulifanyia mambo yai na kisha kulitupa ndani ya shimo la choo. Ukifanyiwa uchawi wa sampuli hii, yaani yai likafanyiwa mambo mambo na kisha likatupwa chooni, alafu wewe ndio ukawa mnuiwa, na kuambia kama hauna kinga au hauna ulinzi wa Mwenyezi Mungu, aise huchomoki kamwe, utakwenda kuteseka mpaka unakufa. Pona pona yako labda uende Nuru ya Yesu kwa Nabii Lupakisyo Kajigili pale kwenye kituo cha maombi na maombezi. Bila hivyo imekula kwako ase. Pia yai la kuku wa kienyeji hutumika kumwadhibu mwizi, pia hutumika kumpa adhabu mtu anayekuchukulia mkeo au mumeo na kadhalika. Iko namna inafanywa, mwizi atakoma. Iko namna unafanya, aliyemchukua mkeo au mumeo atapata mateso makali mpaka atajuta kwa nini aliumbwa mwanamke, kwa nini aliumbwa mwanaume. Kwa ujumla, mayai ya kuku wa kienyeji yako na kazi nyingi mno. Kwa leo hayo kiduchu yamekupa mwanga kujua vile ambavyo mayai ya kuku wa kienyeji hutumika. Leo hii ukiona watu wanahangaika kutafuta mayai viza, wanaweka mpaka oda sehemu, mtu anataka mayai viza mengi, unawaza ya nini haya? Yako na kazi nyingi mno hayo mayai viza. Mtu anahaha huku na kule kupata mayai ya kuku wa kienyeji, usihoji hoji sana, yako na mambo mengi.
yanakwenda kufanyiwa.